Yule ni mdogo wako.
Ukiwa kama DC.
Ukiwa kama DC una kitu gani labda cha kumwambia?
Nimwambie kwanza anajifuta na jasho. Nimwambie Rich Mitindo. Kwanza mimi siamini kama ndoa imevunjika. Ndoa ya kanisani haivunjikagi kwanza kwa ukijua. Wanatucheza shere tu hapa. Nisikize, wanatucheza shere mtandaoni, wanatupigia kelele. Hakuna ndoa itakayovunjika. Ushasikia ndoa ya kanisani inavunjika?
Kwa nini isivunjike?
Nani kakwambia inavunjika? Hata ukienda mahakamani bado inahesabika ndoa ni moja tu. Kwa hiyo wanajichezea tu. Rich bila Wolper hakuna Rich Mitindo. Wolper bila Rich Mitindo hakuna Wolper. Kwa hiyo wanajichezea shere, kama wanataka kupotea shauri zao watapotea.
Jana nimemsikia Juma Lokole kupitia kwenye kipindi chao anasema nyumba aliyotengeneza Wolper, si ndio? Nyumba aliyotengeneza Jackie Wolper na Rich Mitindo, ile nyumba ni ya Wolper. Nani Rich Mitindo
Mkishaoana hakuna kitu cha mtu fulani. Kaa ukijua hata kama umejenga wewe, mkishaoana ni vya kwenu.
hata kama umetengeneza,
Yaani kama kuna mtu kamdanganya mwanasheria, kamdanganya akamwambia vunja ndoa umiliki nyumba, ni upumbavu. Rich ameweka milioni 78 pale. Amrudishie milioni 78 yake.
Na uhakika?
Samiri Rich tunashinda naye kutwa kucha China. Ananiambia mipango yake, ananunua tiles, ananunua tasi, ananiambia. Kwa hiyo kama anaingia tamaa ya mali, mali zinatafutwa tu. Rich ana uwezo wa kusema mimi nitengeneze nyumba nyingine, lakini milioni 78 ataitoa wapi?
Sababu za kuvunjika kwa ndoa kwao, hata hicho tulichokiona DC unahisi nini?
Hakuna ndoa kugombana, hakuna kuvunjika, ni kiki tu. Usiamini unachokiona mtandaoni. Usiamini ninachokwambia mimi, ile ndoa haijavunjika na wataendelea kuishi. Mtakuja kuniambia kaeni na hii clip.
Kuna stories za baba muondoa mtoa upako ndo anamsponsor Wolper.
Msimchafue mzee wa mafuta. Msichafue mzee wa upako, msimchafue baba watu. Anafanya kazi yake vizuri ya kiroho, msimchafue. Yaani wanawake wote aje atembee na yule. Ameacha wanawake wazuri wangapi wanakwenda kwenye maombi yake akatembea na yule. Mheshimuni mtu ambaye amekuwa mteule.
Juma ndo akasema hivyo.
Hana akili. Sasa unaongea na mtu ambaye hana akili, ana laana ya Shemazinge. Yule ana laana tayari, hajitambui anafanya nini. Kwa hiyo tuweke mipaka, msimchafue mzee wa kiroho. Yule mzee ni mteule wa Mungu. Yupo hapa anafanya kazi zake vizuri, mnataka kumchafua. Yaani wanawake wote wazuri wanaenda pale asiwaone amuone Wolper. Acheni kumchafua mzee wa upako.
Mwijaku, mwaka umeisha, tumeona kila mtu maarufu alikuwa anatoa listi ya nyimbo zake ambazo yeye zilikuwa nyimbo bora kwa mwaka 2024. Kwa Mwijaku, nyimbo bora kwako wewe ni nyimbo za wasanii gani?
Namba 1 Alikiba.
Bosi wako.
Namba 2 Harmonize. Namba 3 Marioo. Namba 4 Maua Sama. Namba 5 Fina. Namba 6 Zuchu. Namba 7 anachukua huyu mtoto Barnaba. Namba 8 anachukua Rich Mavoko. Namba 9 anachukua huyu ndugu yetu wa kila siku anaimba hapa kwenye ma live show. Nani huyu? Juzi alikuwa analalamika Numzi Wanda. Namba 10 Mwambino.
Kwa nini Diamond umempa?
Nyimbo zake zote zilizo hit ni za collab. Tunataka nyimbo ya kwako.
Shuni ya kwake.
Hapana, sasa unao ni nyimbo hiyo. Tunataka uimbe, sio unapiga piga kelele tu. Ile nyimbo tuseme ukiniambia producer alitengeneza nyimbo kali, ni ya producer. S2 Kids, sio ya kwake. Ile beat hata ukiwekewa unaimba. Sasa unafaa tu tu ka tu, vyombo vinapigwa chini. Kuna shida gani? Aimbe. Wewe ulisikia, ulikuja kwenye birthday yangu, ulisikia utu ulivyoimbwa live. Mwambie anaweza kuimba vile kama hajajamba.
Lakini aliandikiwa.
Utu utu, lakini tunataka kuimba.
Utu aliandikiwa.
Yaani wewe andikiwe usiandikiwe, imba live. Wewe ulisikia utu nyumbani kwangu ulivyoimba. Wewe hujaja, umekosa vitu vingi. Unaendekeza makundi. Mwambino hakuto kuajiri. Hana hela ya kuajiri wewe.
Labda kutoa mwaliko angekujaje?
Nilitoa mwaliko kwa watu wote. Wewe sikutoa mwaliko kupita kwa sana. Huyu ujuaje anajua Mwambino atamwajiri. Mwambino ni maskini. Atakuajiri na nini? Njoo kwangu mimi nikupe maisha. Mimi nina hela. Sina hela ya sharing. Hii familia Silent Ocean ya kwangu. Kilimanjaro ya kwangu, nipo kwenye urithi mirathi nipo. Sasa unang'ang'ana na Mwambino kila kitu kashare.
Wanaosema ulitaka wewe uajiriwe na yeye ukashindwa.
Si yeye ndo alitaka kuniajiri, nikamwambia hela yako huwezi kunilipa. Hana hela ya kunilipa Mwambino. Wewe mimi usajili tupu, signing fees kuandika milioni 20 Alikiba katoa. Angetoa wapi kama hakufilisika?
Lakini ni pesa
Dada yake anauza vitambaa mpaka leo, hela ataitoa wapi?
Uliajiriwa lakini wewe kwenye beti.
Wapi? Wapi?
Kwenye beti.
Huyu mtoto.
Mwijaku, kwa taarifa ambazo ni rasmi wanasema media ambayo inatoa mtangazaji anayelipwa pesa nyingi sana kwenye hizi za burudani ni nani? Maulidi Kitenge ambayo yuko wazi.
Maulidi Kitenge analipwa bei gani? Mtu kapauka, angalia alivyokonda. Hela anatoa wapi? Anatusingizia mazoezi. Hali yake ngumu ya kimaisha.
Kama Diamond anaweza kumlipa Maulidi Kitenge,
Hawezi kumlipa hiyo hela. Maulidi Kitenge kashapiga mara mbili pale, kaondoka akarudi. Kama angekuwa na hela si angembakiza. Wewe choko hali pale uone. Kikeke analipwa shilingi ngapi? Mwijaku analipwa bei gani?
Kikeke analipwa bei gani?
Milioni 60.
Kikeke.
Ukiachana allowance. Milioni 60 ukiachana allowance.
Hiyo kwa mwezi, kwa mwaka?
Hiyo kila baada ya miezi mitatu anaingiziwa.
Hela yule Kikeke ndo kaja na mfumo wa pekee ambao unafanywa Ulaya. Mtu unalipwa ndani ya miezi mitatu, miezi mitatu milioni 60, miezi mitatu milioni 60.
Inasemekana lakini pale ana share.
Anashaitoa wapi? Ile redio ya tajiri Alikiba. Na muda wote tukiamua kumfukuza naweza nikaitafiti na akafukuzwa na akaondoka. Unanichezea mimi? Kama nimempeleka Alikiba nyumbani kwako nikimwambia mfukuze, wewe anamfukuza. Lazima amsikilize tajiri.
Okay, utetezi huu wa kati ya ndoa ya Rich Mitindo na Wolper, baada ya kueleza yale kwamba pengine ni kiki na nini, lakini Wolper alikuja juu kama kukuonya hivi.
Hawezi.
Hii pia unaweka vipi kwako?
Nimwambie Wolper ni mtoto mdogo sana kwangu, hawezi kunionya. Kama alikuwa anataka kunionya asingoleta mambo ya talaka mtandaoni. Kaleta mtandaoni na sisi ndio tunairudisha, atake asitake. Rich Mitindo haondoki pale. Haondoki. Ameona mali zimetengemaa ndio aleta chokochoko. Ile ndoa haivunjiki. Nikwambie haivunjiki. Sisi upande wa baba harusi haivunjiki. Kama amedanganywa amepewa nini haivunjiki. Apunguze mdomo na hawezi kunyonya. Who is she by the way? Mimi naijua sheria kuliko yeye. Mtu kasoma darasa la 7 kafeli atakuwa mzigo kwa wakati. Mzigo kufika kwa wakati. Nimekutana na mfanyabiashara kwenye ruti, alikuwa anaongea naye, anakuambia miti yake ya Christmas ndio imefika sasa hivi. Kuna kampuni ilimbebea. Anaambia MWIJAKU naomba namba za watu wa Silent Ocean. Nikamwambia hapa uliokuwa nao yote ni timu ya Silent Ocean. Akaniambia naomba nichukue Silent Ocean niwe mteja hai sasa hivi. Wafanyabiashara, kitu ambacho Silent Ocean ilikuja kufanya ni kwenda na timing. Silent Ocean akikwambia siku 14 meli imejaa haijajaa anaondoa. Wengine hawawezi, wanategemea faida. Sisi meli ijae haijajaa, umeleta mzigo wako, tukisema siku 14 unafika, basi unafika kweli. Hata kama container moja tunalileta, kwa sababu tunataka wewe ufanikiwe, utakuwa balozi mzuri wa Silent Ocean. Leo kila mtu muone mfanyabiashara anayefurahia Silent Ocean. Umeona kule?
Okay.
Kila mtu anakuambia nyinyi ni manguli katika usafirishaji. Hiyo ndio Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Tunachonga barabara, wengine wanafuata.
Umesema hapo kwamba wewe ni mtoto wa Silent.
Sawa,
Mtoto wa Salah wa mwisho.
Wa Salah.
Yuko mwingine anazaliwa lakini mimi ndio mziwanda.
Okay. Balozi mwenzio pia Baba Levo ni mtoto wa Diamond.
tulitegemea pia kumuona.
Yule
Tulitegemea tumuone hapa, lakini pia kwa nini mmegawana majina ya matajiri wenu?
sasa kila mtu ana upendo wake. Kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ya Waarabu. Mimi ni Mwarabu wa toleo la mwisho. Naona na mimba yangu ilikuwa ya mwisho. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na shida. Kwa hiyo mimi nimezaliwa mtoto wa mwisho na ni mtoto wa nje.
Okay.
Ni baba yangu na nikifa Salah ndo ataamua nizikwe wapi, Kigoma au hapa.
Okay.
Okay, hapo hapo kwenye Salah atamuzi kwa wapi? Juzi kwa Alikiba mambo yalikuwa ni moto pia, ulijawa na hisia kubwa kwa sababu kilikuwa ni kitendo cha kipekee sana.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Kigamboni wewe mwenyewe unajua mazingira yalivyo. Lakini Alikiba alifika pale na ukasema kwamba familia yako ikitokea labda uiangalie.
Nachukua jimbo la Kigamboni kwanza. Ikifa, nikifa mimi familia yangu ataiangalia.
Na hapa tena Kansela Salah hii na vipi?
Mimi hapa ni mtoto. Mimi ni mtoto, mke wangu hapa ni kwa wakwe zake, anakuja kuta kucha. Familia yetu hii. Urithi upo. Kwa Alikiba nimeomba familia ile, kuna mengi. Mimi nina ndugu, wakishajua nazaliwa kwenye upande huu hapa, wakija kung'ang'ania mali ya kinyimwa, ndio maana nimemweka Alikiba.
Okay.
Ataichukua familia, ataelea. Unajua watu wa Kigoma walivyokuwa hawana dogo. Washajua mimi mtoto wa mwisho wa Kansela Salah. Wanajua kuna Silent Ocean, kuna Kilimanjaro Star Cargo, ndugu wakija kunivamia. Kwa hiyo nikasema jamani, Alikiba utaelea familia. Mimi ni mtoto wa mwisho. Hii kampuni ni yetu.
Okay. MWIJAKU, umekuwa ukifanya kazi na Baba Levo. Baba Levo pia anafanya kazi kampuni ya Silent Ocean.
Ndio.
Watu walitegemea pengine kuwaona pamoja mkifanya kazi. Last time Baba Levo
Mimi sifanyi kazi na watu wasiosoma. Kwa hiyo namwachia upande wake wa kupayuka, mimi upande wangu wa mkakati.
Silent Ocean haijakaa pamoja kuwakalisha kikao maybe.
Inatakiwa kazi, kila mtu kazi deliver kazi yako unayoiweza.
Okay.
Tajiri hana shida. Mimi ni mtoto wa familia wa ndani.